Wakazi zaidi ya 300 wa Mbagala Vikindu pamoja na Mkuranga wamejitokeza katika kambi ya upimaji afya bure iliyoandaliwa na taasisi ya Kiislamu Ibun Jazar pamoja na kupatiwa ushauri na tiba katika kituo hicho, kama taarifa hii inavyotueleza.
Wakizungumza na Channel 10, baadhi ya wananchi waliojitokeza katika zoezi hilo wamepongeza taasisi hiyo ambayo inaendesha zoezi hilo kwa siku tatu.
Wengine pia wanashindwa kutaka kupima hivyo vipimo, hawana pesa, lakini leo ilivyotokea katika vipimo hivyo ni wengi, na tunamshukuru sana kwa hili zoezi alilolifanya.
Umma sisi watu tunatoa shukurani kituo chetu cha Ibun Jazar kwa kuletea huduma hii ili wananchi tujijue afya zetu, na tunawaomba Mungu atapata nafasi warudie tena ili wale ambao wamebakia na wapate fursa.
Mkurugenzi wa taasisi hiyo Sheikh Othman Kaporo amesema zoezi hilo linatokana na wananchi wengi hususan waishio nje ya jiji kushindwa kumudu gharama za vipimo na tiba, ambapo vipimo mbalimbali hutolewa ikiwemo shingo ya uzazi na saratani ya matiti kwa kina mama, shinikizo la damu, VVU pamoja na magonjwa yasiyoambukiza.
Tunatoa mwito kwa wananchi wa hasa hasa wa eneo hili la Mkuranga huku na ndani ndani huko Malela, maeneo ya Kisemvule, maeneo yote haya ambayo yaliyokuwa katika mkoa wa Pwani, ili waweze kuja pamoja nasi kuweza kuangalia afya zao na baadaye kuweza kuona namna gani wanapata tiba katika wakati mwafaka ili kuweza kupeleka mbele gurudumu la maendeleo ya nchi yetu.
Afya ni kitu muhimu sana kwa mwanadamu. Bila kuwa na afya nzuri huwezi ukafanya kitu chochote. Shughuli zote haziwezi kufanyika kama mtu hana afya nzuri. Wengi wetu huwa hatupendi kupima afya, tunasubiri mpaka maradhi yameshafika ndio tunaweza kwenda kupima afya. Lakini unapopima afya mapema ukajijua nini una matatizo, inakuwa ni rahisi kuweza kutibika, kama vile wanavyosema kwamba kutibu, yani kukinga ni bora zaidi kuliko kufanyaje kutibu.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Naam, taarifa ya Hamisi Suleiman.